Ni hali fulani ambayo unaweza ukaipitia katika mateso, katika raha au katika jambo lolote ambalo unalitarajia ulipate, unajaribu kuvumilia. Kwa hiyo kila jambo unaloliona limefanikiwa, amepitia uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu unapoona umedumu katika ndoa yako, huo ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoonekana umesimama katika ibada za Mungu, kila kunapokucha unaingia ibadani, huo ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi ukasema nimevumilia, nilikuwa katika shida. Shida zipi? Bwana Yesu asifiwe. Katika shida kuna mambo yote tunayovumilia, lazima tupitie katika shida. Yawezekana kabisa unapohudhuria katika ibada kuna maneno yanakuja mbele yako, kwa sababu huyo naye ni ibada za kila siku. Maisha yake ni duni, maisha yake hayaendi, lakini ibada kila siku, na huo ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiyasikia hiyo maneno, yawezekana ukayasikia yakakuumiza. Yanapokuumiza yanakutengenezea muujiza mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema uvumilivu, kila jambo unaloliona mbele yako umevumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninachosema uvumilivu ni kila jambo lililoko katika maisha yetu. Hakuna jambo ambalo ukaliacha ukaacha kuvumilia na ukashinda. Unapopitia uvumilivu huo ndio ushindi wako unatokea. Kwa hiyo ninasema kwamba uvumilivu unalipa. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu unafanya nini? Unalipa. Kwa sababu kuna wengine, naweza kusemea mfano mama yetu, katika uvumilivu wa kuokoka amevumilia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo yupo na anaendelea kumwabudu Mungu. Yawezekana na miaka 30 ndani ya neno la Mungu, anamtukuza Mungu. Sio kumtukuza Mungu, kuna mambo yanapita katikati yake, lakini anaendelea kuvumilia. Mambo mengi yawezekana katika familia yake, yawezekana katika mapato yake, yawezekana katika ndugu zake, anapitia, lakini anaendelea kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe unapofikisha umri ukaanza kuitwa mzee, umefikia umri wa uzee, kwa kweli umevumilia. Yaliyopita ni mengi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yamepita ni mengi. Si jambo rahisi kumuona mtu amezeeka alafu kaanza kumpuza. Aliyoyapitia ni mengi. Yawezekana asingevumilia, asingekuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na asingevumilia, yawezekana sasa hivi angekuwa hayupo katika dunia hii. Ndiyo maana tunachosema uvumilivu unatutengenezea muujiza wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachosema nini? Katika uvumilivu tuangalie kuna nini ndani ya uvumilivu. Kuna uwezo wa Mungu. Unapovumilia lazima uwezo wa Mungu upo katikati yetu. Tuangalie katika kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 22. Msomaji wetu
Warumi 9 9, ngoja.
Warumi sura ya 9 mstari wa 22.
Tasoma nini basi?
Ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uweza wake, kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tarudia. Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uwezo wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, tunaposema ghadhabu ni hali ya kukasirika sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapokasirika,
Iko wapi? Anasema anasafiri.
kuyawezekana kuna jambo limeingia ambalo haulipendi katika maisha yako, likaingia katikati yako, lakini ule uvumilivu ikashindikana kuwa mvumilivu.
Fanyeje tena? Labda alichukua
Kwa hiyo ukaamua kusema nitoe adhabu, lakini unauvuta ule sasa, ile roho ya Mungu inapokupitia unavuta hisia. Je, nikifanya kitendo hiki ambacho kimenichukiza kitanifikisha wapi? Lakini katika roho wa Mungu anakwambia ujaribu kuvumilia, lakini limekuumiza. Hali ya kukuumiza, unataka utamke jambo. Kwa kuona kwa namna hiyo, lazima uanze kujifikiri ya kwamba nilivumilia mangapi. Yawezekana yaliyopita mengine yalikuwa ni mazito zaidi ya lile. Ukajaribu kuvumilia, kuchukuliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumwangalia mwenzako aliyolifanya, yawezekana amekosea na yeye, yawezekana amejikwaa, amsamehe Mungu, tuendelee pamoja tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukichukua ghadhabu ukaona mwenzako hafai, Bwana Yesu asifiwe, ukaona ya kwamba huyu mtu hafai, huo sio uvumilivu.
Amen.
Unapomwona mwenzako muombee katika hali anayokupitisha. Nikienda zaidi, mifano katika ndoa. Kwa kweli katika ndoa kuna mambo mengi sana, mambo yanatupitia mengi. Yawezekana kwa mume wako au kwa mke wako. Msipochukuliana, msipovumiliana, hamwezi mkasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi najua jambo ambalo si rahisi, lichunguze tu na uliache, ni ndoa. Usipofanya kuchukuliana kwa mwenzako, kwa kweli kama wazazi tunaweza tukaleta itilafu kubwa sana. Tulikuwa tumefikia pazuri, yawezekana ndoa yako ilikuwa imefikia hali nzuri, lakini likaingia jambo mkashindwa kuelewa ni nini kilichoingiza katikati yetu. Msichukuliane na kumwombea mwenzako. Kama amekosa, unamweka mbele za Mungu, naye atasikia ya kwamba sasa nimevumilia, mume wangu amenivumilia, mke wangu amenivumilia, na unaweza ukarekebika ndani ya uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachokiona kwamba watu wengi wanaweza akasema mimi siwezi kumsamehe mtu yule kwa sababu aliponifikisha amenifikisha pabaya. Ni mojawapo ya kuvuka. Yawezekana ninaweza kusema mtumishi wa Mungu siku moja anasema, ukiona mambo mlianza kufanikiwa taratibu, ukaona mambo yameanza kuingia, hamjafikia lengo la mafanikio makubwa, ukaanza kuona mambo yanaingia ya uharibifu, ya kuwagombanisha, ujue shetani Ashajua maendeleo yenu ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anaingiza vitu ambazo viwatie ghadhabu ili muhitilafiane, hayo mambo yakomee pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukimjua mwenzako, ukajua ya kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kumwangalia mwenzangu, atakayonikwaza niipige magoti, nimwombee. Kwa kweli utayashinda yote hayo. Hatimaye matokeo yake yatakuwa ni makubwa zaidi katika mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi watajifunza kwako kupitia nini? Uvumilivu ulio nao. Kwa hiyo ndio maana anasema hapa katika kitabu cha Warumi 22, ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uwezo wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyomfanya tayari kuwa tayari kwa uharibifu. Hata wewe unapopitia mambo kama hayo, jaribu kuvumilia. Unapopitia changamoto za watoto, jaribu kupiga moyo konde. Mwambie Mungu aendelee kukupa maono, aendelee kusema na wewe, utavuka kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunasema katika kuna nini ndani ya uvumilivu? Cha pili, uvumilivu ni sehemu ya tunda la Roho. Tuangalie katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Wagalatia.
Nasoma, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Endelee.
Amin, amin, amin. Wagalatia hiyo 5 mstari wa 22. Nitarudia. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoangalia uvumilivu ni sehemu ya tunda la Roho. Kumbe upendo, ukiwa na upendo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mstari huu nisome katika mstari huu unasema 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Furaha na upendo na uvumilivu. Kumbe ndani ya uvumilivu nalo ni tunda la Roho. Kwa hiyo uvumilivu, unapokuwa mvumilivu, hilo ni mojawapo la kukutoa sehemu na kupeleka sehemu nyingine. Na pia na upole kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema upole kiasi, lazima usiwe mtu ambaye sasa kila jambo linalokuja kwako wewe unaliona liko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mpole kiasi, kuna mambo mengine ya kukataa, kwa sababu mimi nawezekana na mke wangu akaanza kuyasema maneno ambayo unajua kabisa huyu mtu ameokoka, akaanza kushawishi mambo ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana, nichukulie mfano, mimi napenda sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoipenda sifa, yawezekana nikicheza kwangu, yawezekana mke wangu asifurahi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anaona ya kwamba huyu naye anacheza, kwa nini anacheza hivyo? Anataka yeye yawezekana ucheze kistaarabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wamefikia hata anapomchezea Mungu anataka acheze kistaarabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaona ya kwamba huyu naye kila saa anamchezea tu, anacheza cheza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wanapiga vigelegele lakini ni wanaume. Sasa yawezekana wake zao wasifurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa namna hiyo mtu anakwambia maneno hayo, uache kumchezea Mungu, ucheze kwa ustaarabu.
Yes.
Ukiwa mpole kiasi, ukawa mpole sana, hatimaye ukakubali mambo yake, usiwe unamchezea na wewe ukatii, ukaanza kucheza kwa ustaarabu. Hatimaye sio hilo, ataleta tena jambo jingine. Huu unaenda ibada kila siku, usiende. Kwa hiyo hapo utakuwa umemkosea Mungu wako, kwa sababu jinsi wewe Mungu unavyomsikia rohoni mwako, endelea kumtukuza kwa namna hiyo.
Amina.
Usisikilize. Kuna watu wameingia katika shida, lakini anapoingia katika shida, mwingine anakuja anamwambia achana na pale. Unamwona mwenzako anateseka, labda juu ya watoto wake, anafika mtu anakwambia wafukuze wote watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili sio jambo tena la kuwa mpole kiasi, la kuwa mpole sana. Lazima ubadilike, kwa sababu ukishabadilika atakujua ya kwamba kumbe Mungu wake anamsikiliza, na yeye atakwenda hatimaye kujifunza kuhusu wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo mengine tusiwe watu wa kupelekwa. Wewe unamjua Mungu wako unamwabudu vipi? Lakini mtu mwingine anakuja anakwambia, usi unamwabudu kwa kulia sana, wewe si uombe kawaida tu. Kweli huo sio uvumilivu, hilo sio jambo jema. Na sisi katika tulio na ndoa tuna mambo mengi. Ukikaa vizuri, tunajua sisi tulimo ndani ya ndoa kuna mambo, kuna majaribu inaweza katoka upande mmoja, inaweza kutoka kwa mume wako, inaweza katoka kwa mke wako. Ni mambo mengi, lakini unapomvumilia, anapokukosea wewe unaonyesha upendo kwake. Anaposema mabaya kwako, anapokusingizia, lakini wewe unamsalimia vizuri, unaongea naye vizuri, unakuwa mpole. Hatimaye anayekwenda kuvurugia hayo mambo, hata mume wako au mke wako ataanza kujifunza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna jambo ambalo kila mmoja wetu ameumbwa, kila mmoja ana hisia zake mwilini. Yaani mke wako anaweza akaja, yawezekana wewe mwanaume ni mtoaji, lakini mke wako akaanza kusema wangapi wametoa, waliotoa walifilisika. Anaanza kuambia maneno hayo. Lakini wewe mwanaume unapoitoa sadaka yako, hiyo sadaka yako unaiombea, unaisemea maneno, yawezekana unasema hata na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe baba unatoa kitu chako, unamwambia mume wangu kupitia kazi yake abarikiwe ninapoitoa sadaka hii. Mume wangu kupitia sadaka hii aokolewe, kupitia sadaka hii awe mpole, hata kama alikuwa ni mkali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye hatambui. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaweza ukatoa sadaka afu ukamwambia mke wangu, hata mimi sadaka hii nimeitoa, lakini nimeisemea maneno, ubarikiwe, uwe na moyo wa uvumilivu. Tunaweza kusema hivi? Si unampa Mungu wako? Mungu ndiye anayembadilisha yule mtu.
Ndio maana wengine tunaweza ukaingia. Ndio maana kuna siku moja mtumishi wa Mungu alisema wanaume hawaoi tena vijana. Kwa nini hawaoi? Wakitazama ndoa za leo, wakitazama hawa kina dada sio wavumilivu. Akimwangalia mwenzake ya kwamba mimi nimeoa lakini naiona ile ndoa mbona ina mateso, mbona kuna shida hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anachukua hatua ya kwanza kuchunguza kwanza. Anapokuchunguza kuna mambo mengi, kila mmoja ana maono yake katika kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza akamchunguza tu kwa namna gani unavyomjibu mwenzako, yawezekana mdogo wako, au unapoulizwa na watu fulani hiki na hiki kipo, unajibuje? Akikuona ulimi wako ni mkakasi, anaanza kuhisi, je, huyu mtu nikiwa naye halafu tumo ndani ya ndoa, si ulimi huu utakuwa zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima unapojibu na unapoona. Ndio maana wazazi wetu enzi zile bado wanatutafutia wanawake wa kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa makini sana. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaangalia kwanza wanapotaka kwenda kumpeleka kijana wao kwenda kuoa pale au binti wao kwenda kuolewa pale, wanawaangalia wale wazazi wawili. Bwana Yesu asifiwe. Wakoje? Kuna uwezekano kuna mwingine ana ukakasi sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikisema ukakasi, majibu yako kwa mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Anajibuje? Yawezekana ni maneno ambayo hata ukimsikia anamjibu, yawezekana mwanamke unajibu maneno makali kwa mume wako, au yawezekana mwanamume unakuwa na ukakasi wa kumtukana mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunafananishwa hivyo, anapokuona ya kwamba kabisa huyu mtu kwa nini anakuwa na ukakasi kwa namna hii, lakini wanaenda mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda mbali zaidi kuangalia, wanajua yule baba ana msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama ana msimamo na watoto wake. Wanapokutazama wewe tayari yawezekana wana msimamo wazazi wawili. Wanapokuwa na msimamo wazazi wawili, wanajua kabisa hata wanaopeleka pale, yawezekana katika mambo ya hao wazazi wawili kuna mambo yanawapitia, lakini walikaa katika uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Walikwazana, lakini walisimama tu. Hayo yalipita yakaendelea. Ina maana wanaijenga imani hata kwa watu wengine wanavyowatazama. Ndio maana wazazi wa zamani walifika mahali hivyo kwenda kumwozesha tu binti kule na wewe kwenda kuoa pale, wamekutathmini. Lakini leo tumefikia katika utandawazi. Ndio maana mwenye ufahamu lazima achunguze mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ufahamu huo sio ufahamu wa kimwili, wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anaposhuka kwako, Roho wa Bwana anapokuonyesha, unamtazama huyu mtu na yeye ana Roho wa Bwana. Ndio maana tunachosema Roho wa Bwana ndio anayetuongoza. Ulimi wako unapokaa vizuri, majibu yako unapoyatoa, ndio uvumilivu wako na ndio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza sana kwa namna ya kuvumilia. Nikitazama katika Biblia tunamuona Ibrahim. Ibrahim alivumilia sana. Watu walimwangalia, ikafika mahala, Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahala yule mke akawa amechoka sasa, amefikia umri wa utu uzima. Alikuwa anavumilia. Yawezekana alitamkwa mambo mengi, hivi wewe uko hivi, Wewe uko hivi, lakini aliendelea kuvumiliana na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa na mume wake akivumiliana naye kwa sababu yalikuwa ni mengi, lakini ikafika kipindi Mungu hakuwaacha, akajitokeza kwao, akapata mtoto, ingali ni mzee, lakini akampata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alivumilia, kwa sababu wengine tunaweza mwanaume au mwanamke akachoka, akashindwa kuvumilia, akaona ya kwamba mimi siwezi tena kwa namna hii, au ngoja nikatafute maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuweza, alijaribu kukaa na mke wake, akaendelea kuvumiliana mpaka Mungu akaja akawajibu. Ndio maana tukiangalia katika Wakristo wa siku hizi tunashindwa kukaa sehemu moja. Wewe muujiza wako hauwezi kujua utatoka lini, maana wengine unaweza ukakaa ndani ya kanisa miaka mingi unaomba ili upate hitaji lako lijibiwe, halijapata ufumbuzi. Na Mungu ni Mungu ambaye hatabiriki. Anaweza akakwambia ukae mahali hapa, yawezekana amepanga miaka ya kukaa mahali pale, muujiza wako ujibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukaona hiyo miaka miwili mmoja, ukaona ni miaka mingi haujapata majibu, ukaamua uchukue hatua nyingine tena ya kuelekea sehemu nyingine tena, tayari muujiza wako ule unaendelea kurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunapoona uvumilivu, tunapojifunza katika uvumilivu, angalia ukae sehemu moja. Kama wewe ni muombaji, endelea kumuomba Mungu. Kama ni mhudhuria ibada, endelea kuhudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtoaji, endelea kumpa Mungu. Muujiza wako hautakawia na uvumilivu wako utajibiwa muda sio mrefu. Wengi tunataka haraka. Unapohitaji uharaka, na Mungu atakupa vilivyo vichache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unapovumilia unaenda kutengeneza vikubwa zaidi. Kuna wengine wamekaa, wametafuta pesa siku nyingi, lakini pesa inakuwa ni kidogo. Inapoingia pesa yako unaiona ni ndogo, unaona ya kwamba hapa sasa nifanyeje? Unaamua kukimbia tena sehemu nyingine. Unapokimbia sehemu nyingine, ujue kabisa ulikuwa na biashara yako imeanza kuleta wateja wawili watatu, lakini ukaiona hiyo biashara yako inakuwa inakupa mapato madogo madogo. Unaona kabisa hapa sitaweza, au ngoja niangalie sehemu nyingine. Unakimbizana kuingia sehemu nyingine ili ukapate kipato kikubwa. Unapoenda kuanza tena kule, lazima uanze moja tena. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa sehemu moja, mwana wa Mungu, ndio maana tunaposema ukivumilia, kaa sehemu moja, simama sehemu moja, mwambie Mungu atasema na wewe, ipo siku. Ndio maana mtu mmoja alisema unapopiga hatua moja, ukitoa hatua mguu mmoja, ukisonga mbele, unakaribia wapi? Kwenye kaburi lako. Bwana Yesu asifiwe. Unapopiga hatua moja unaenda. Ndio maana hata kama tuna maisha yetu tunayoyatambua, tunayomjua Mungu, yawezekana unahitaji lako, umekaa hapa una miaka 10 uko hapa hapa unamtumikia Mungu. Hiyo hatua uliozipiga, hatua za miaka 10, yawezekana umebakiza hatua moja kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hiyo hatua umefikia hatua moja, unaanza kukata tamaa, unaanza kuona sasa hapa ngoja niondoke, unarejea sehemu nyingine, ile hatua ambayo ulikuwa umebakiza umeiacha pale, Inabaki inaelea, unaenda kuanza hatua nyingine tena. Kwa hiyo hatua nyingine tena, Mungu tena anakusogeza, anakurejesha, unaanza tena miaka moja mpaka ukafike miaka 10 uliokuwa umefikia, ndipo muujiza wako tena utokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia sasa hizo hatua ulizoziacha. Ndio maana tunaposema tuvumilie, piga hatua, endelea kwenda mbele, endelea kumwomba Mungu, muujiza wako utauona ukitendeka. Ndio maana watu wengine anaposhindwa kuvumilia, nini kinatokea? Mtu anaposhindwa kuvumilia, nini kinatokea? Jambo la kwanza, unaposhindwa kuvumilia, unaweza ukachukua maamuzi kama ifuatavyo. Unavyoshindwa kuvumilia jambo lolote, kwanza kabisa, yawezekana ulikuwa katika ndoa yako mkashindwa kuvumiliana, ukaanza kusema ngoja nijiue. Bwana Yesu asifiwe, ili niondoke mahali pale, kwa sababu mateso yaliyonipata ni mengi juu ya mtu huyo. Tena unasema juu ya mtu huyo uliye naye, unachukua maamuzi ya kujiua. Hilo sio jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Usichukue hatua hiyo, mwambie Mungu aendelee kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua ambayo ukishindwa kuvumilia unaanza kuwaza hayo, kujiua. Jambo la pili, ulikuwa ni mtu unayesali, upo kanisani hapa Penueli Gospel, lakini umekaa muda mrefu hujapata mafanikio katika biashara zako, katika ndoa yako, unaamua kukimbilia sehemu nyingine. Mtumishi wa Mungu, ninawaasa usichukue hatua hiyo. Endelea kuvumilia, endelea kumwita Bwana, atasimama na wewe. Hatua nyingine, kuacha wokovu. Unaweza ukachukua hatua ya kuacha wokovu kwa sababu ya kutovumilia, ukauacha tu wokovu. Maana ya kuacha wokovu ni kuacha kusali. Kama ni mambo ya kidunia, unaanza kumtumikia shetani. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hizo hatua ni mbaya, inatakiwa uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Usiuache wokovu. Bwana anakujua nini atakuja kufanyia. Bwana anajua haja yako, usichukue hiyo hatua. Hatua nyingine, Bwana Yesu asifiwe. Kuna swala la kuolewa. Tuna mabinti wetu, kwa kuwaasa, yawezekana una muda mrefu hujapata mchumba, au kijana hujapata mchumba, uchukue hatua ya kuvumilia. Ninaomba sana, unapovumilia Bwana anajua, kwa sababu yawezekana hajapata aliye wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajaona, yawezekana Mungu anakwambia nitumikie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nitumikie kwanza, baada ya hapo nitakupa mume, nitakupa mke. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtumikia Mungu anakujua. Ndio maana kuna wengine anaweza akasema au anaweza akachumbiwa kama binti, anasema bado namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado namtumikia Mungu. Kwa majibu kama hayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sio sahihi. Unamtumikia Mungu kivipi? Umekaa miaka mingi, kampata mchumba, Kaja kwako, halafu unasema bado namtumikia Mungu. Huyo ndio mchumba wako. Pata mume halafu endelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekaa muda mrefu, ukitazama ipo siku atakuja, halafu utamwambia bado namtumikia Mungu. Hiyo ndio Mungu alikuwa amefikisha mahali pale. Mungu hawezi akashuka. Mungu hawezi akamuonyesha akamleta ndio huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe, yani kwa Roho Mtakatifu anakuonyesha tu, anakuja moja kwa moja, na ndio mchumba wako huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanasema ngoja niingie katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli mimi kipindi naoa nilikuwa nasema Mungu nipe mke, nipe mke. Lakini katika kuomba kwangu, nikiomba naendelea kutafuta tafuta. Bwana Yesu asifiwe. Natazama Roho wa Bwana atanionyesha wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namuomba nipate nini? Nipate mke. Ninaendelea kumtazama. Roho wa Bwana akanielekeza tu, hata bila kutumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kutumia nguvu, Roho wa Bwana akaenda pale pale, nikampata mchumba. Sio mchumba, mke. Mtumishi wa Mungu alishakataa uchumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uchumba ni udanganyifu.
Amen.
Nikaenda, akanielekeza, nikafika pale. Nilipofika pale sikuzunguka sana, sikutumia maneno mengi sana, maneno mawili tu yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimempata mke. Akija mume ana maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nina hiki, mara niko hivi, mara nimesoma mpaka kidato cha ngapi, mara sijui nina biashara gani. Huyo sio mume. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio mume. Mtu anayekuja lazima aje kwa nia moja, nataka nikuoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe kama umemwomba Mungu upate mume, hata uweze ukamuuliza umetokea wapi, una biashara gani, una kisomo gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo sio jambo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaposema hivyo, kila mmoja wetu amepitia katika hali hiyo. Yawezekana kwa kudanganywa tu, anaweza mtu akakudanganya, akakupa maneno mengi, lakini hakuna neno pale, ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Neno halipo. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunapochukulia uvumilivu, wengi tumevumilia na wengi mabinti zetu wamevumilia.
Amen.
Endeleeni kuvumilia. Bwana, ipo siku moja mtaona muujiza wenu ukitendeka, na Mungu atawabariki sana. Tuangalie hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtazame huyu mgonjwa. Huyu mgonjwa aliyekuwa ni kiwete. Kiwete, tuangalie katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Msomaji, Yohana Mtakatifu.
Tasoma Yohana 5 mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtazama huyu kiwete miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema miaka 38, watumishi wa Mungu, ni miaka mingi. Nilivyosema mfano wa kwanza, mama yetu, mama mchungaji amesema amevumilia mengi. Miaka 30 na kitu yuko katika wokovu. Kwa hiyo amepitia mengi. Sasa miaka 38 huyu mgonjwa yupo pale anasubiria lile birika litibuliwe, malaika wanavyoshuka pale, ili anapoenda pale apone ugonjwa wake. Miaka 38 yuko pale na hatoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa bali anahitaji na misaada ya kwamba sina mtu. Nadhani pale nikifikiria maeneo hayo kwenye hilo birika, nadhani watu walikuwa ni wengi sana. Yaani wewe ni kiwete, unamjua aina ya kiwete. Kiwete ni mtu ambaye hatembei, yuko chini, labda anatembelea mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wameenda pale, yawezekana kuna mamtu makubwa, mavipande ya watu yamesimama mbele yake. Wewe unatamani hata kulichungulia lile birika tu, imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Umetamani hata nikigusa tu hata lile tone linidondokee tu, imeshindikana. Kwa hiyo yule mama alikuwa amechukua imani. Alikuwa amechukua imani huyu kiwete alikuwa hatujui ni alikuwa ni mama au mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amechukua imani, akaendelea kuvumilia. Na Yesu katika pita pita yake Yesu, unajua, au ngoja niseme jambo. Yesu tunapokuwa ibadani, Bwana Yesu asifiwe, Yesu anapita, sio ajionyeshe, anapita kwa kila mmoja na kila mmoja wetu hapa.
Amen.
Yesu anawajua walio na ziki, walio na mahitaji, walio na shida, Mungu anawajua. Yaani katika pita pita yake hapa kuna watu atawafungulia muujiza wao. Yawezekana wewe unafika ibadani, kila ibada upo, anapopita anaendelea kukusogeza kwenye birika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umekingwa na watu, anaendelea kuyaondoa maisha yaliyokuwa yamekukinga usione muujiza. Mungu anaondoa moja baada ya jingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo na yeye alivyofika pale, Yesu akamuuliza, alivyojibu akajua kabisa, akamjua Yesu ya kwamba huyu mtu ana uhitaji na ana imani. Akamwambia, jitwike godoro lako, ufanyeje? Uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaposema hivyo, katika ibada zako unazoingia, huwezi ukaijua ibada gani itakuwa ya muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtolea Mungu sadaka yako, huwezi ukajua hii sadaka leo inaenda kunipitisha sehemu, huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yawezekana hiyo sadaka siku hiyo ni sadaka ya kuumiza, ni sadaka ambayo ulikuwa unasema hujawahi kuitoa, unaitoa na ndio unakuwa ni muujiza wako tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu watakutazama, watakuangalia, Hivi huyu baba alikuwa hivi, leo yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wataanza kutamani na kukuuliza muujiza wako uliupata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia huyu kiwete, ukisoma zaidi, yawezekana watu walianza kumuuliza, vipi? Wewe si ndio ulikuwa unakaa pale? Bwana Yesu asifiwe. Watu utaulizwa, wewe si ndio ulikuwa unakaa pale? Watu tulikuwa tunaenda pale maji yakitibuliwa tunapata uponyaji. Na wewe ulifikia birika. Lazima watu walimuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 38 sio taratibu. Wewe unakaa miaka miwili mitatu unaanza kukata tamaa. Uvumilivu unaanza kuchoka, haupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa miaka mitano. Huyu ana 38, bado na 33. Hilo aliyokaa pale miaka mitano unaiona ni miaka mingi. Unaona sasa hapa hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unapovumilia hata kwa namna yoyote, watu watajifunza kwako kwa namna ya uvumilivu wako. Watu wataona ya kwamba yule mama, yule baba ni mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapitiwa mambo mengi. Yawezekana ni makwazo tu, nikapita kwazo kwako, kwazo la kukuumiza, lakini ukaamua hilo kwazo, ngoja sasa niache na kusali. Bwana Yesu asifiwe. Niache kwa sababu ya mtu fulani. Umemuona amekukwaza, unaamua ngoja niache na kusali. Unaamua kukaa nyumbani. Mama alivyosema, mama yetu amesema, wewe ni mgonjwa, yawezekana ugonjwa wako unajirudia, watu wamechoka kuja kusalimia, unaona kabisa ya kwamba mimi ni mgonjwa, hawaji kuniona, hawaji kunitembelea. Unapoona ya kwamba sasa niache na kusali, unayemkomoa ni Mungu au ni mwanadamu? Mwanadamu huwezi ukamkomoa kwa namna hiyo. Mwangalie Mungu, usimwangalie mwanadamu. Hata unaposikia makwazo yameingia juu ya mshirika mwenzako, usiache kusali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unayesali, unayemuomba ni Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inuka. Yawezekana magonjwa yanajirudia ili akuone Mungu ukoje. Magonjwa yako yanajirudia, na shetani anaweza akasema hivi, huyu mtu ngoja nimtie magonjwa, hatimaye ajikwae kwa Wakristo, ajikwae katika kanisa lake, aache kusali kwa sababu washirika hawaji kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisimama wote kwa pamoja, kila mmoja anapopata madhaifu, anaposikia anaumwa, akipona anaanguka, anakuja ibadani, utamuona Mungu anafanya kazi. Utaona maisha yako yanasonga, kwa sababu tayari umeshinda pale. Bwana Yesu asifiwe. Umeshinda, kwa sababu watu wengine wanasemaga kushinda ni kushinda tu mambo mengine, hata katika magonjwa. Unaweza ukatiwa majaribu ya magonjwa, kila kunakokucha wewe ni mgonjwa. Na kanisa la mahali hapa linasema, au kwa kina mama au kwa kina baba, mtu anapoumwa lazima twende kumtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Si kauli hivyo akina mama, mtu ni mgonjwa, tunaenda kufanyaje? Kumuona. Wakiwemo labda wazee wa kanisa na wenyewe, mzee wa kanisa ni mgonjwa, tunaenda kufanyaje? Kumuona. Mashemasi, kwa upande wa mashemasi, na nyinyi mnasema akiwa mtu ni mgonjwa tunaenda kumuona. Sasa siku moja umeugua, yawezekana mzee wa kanisa umeugua, kale kakauli ambao kanasema, tunasema wazee wa kanisa tunaenda kumsalimia, halafu wazee wa kanisa wamenyamaza, Unaanza kuifanyia kazi ile kauli ya wazee wa kanisa ya kwamba kwa nini hawajaja kuniona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawajaja kuniona? Wakati tunapanga tunaenda kuwaona, na mimi ni mmoja wapo naenda kutoa mchango, tunaenda kumuona mtu. Leo kwako watu wamenyamaza. Hilo jambo usilichukue. Bwana Yesu asifiwe. Usichukue. Hiyo ndio hatua yako. Hiyo ndio Mungu anataka kujitengeneza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona umeumwa alafu umepona na unaingia ibadani na unamchezea Mungu, unamsifu Mungu, wale wale ambao walikuwa wanakutaka wakukwaze wataanza kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wataanza kuomba msamaha kwa sababu wanajua fulani hatujaenda, lakini tumemuona. Sisi tunaonaga tu mtu hujaenda kumsalimia, labda amefiwa siku nyingi, halafu akajitokeza tu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa hali ya kibinadamu utaanza kuwaza nini? Si aibu inaanza kuja hivi, huyu alifiwa sijaenda na amefika kwako, tena kwa kukusalimia, tena una mgonjwa wewe, anafika kwako, jamani, vipi unaendeleaje? Hivi litakujenga nini moyoni? Lazima ujitafakari. Kama ulikuwa uendi, utaanza kwenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uende, kwa sababu utaona kabisa hapa tayari huyu mtu hana kisasi, huyu mtu haangalii ya kwamba yeye ameingia katika majaribu halafu anaanza kujikwaa kwa washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mama alivyosema, kama alikuwa Mungu amemuonyesha tu ili aseme neno likamilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli neno limekamilika.
Amen.
Mimi nilikuwa nawaza mtu anaugua kweli siku nyingi, hatimaye akipona anaanza kujiuliza kwa nini hawajaja kunisalimia? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaanza kujiuliza kwa nini ndio walikuwa wanakutunzia afya yako wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uinuke.
Amen.
Hata huyu kiwete nadhani alicheza sana. Ukiendelea kusoma alimchezea Mungu, hata Biblia ilinyamaza, lakini alimchezea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwabudu Mungu kwa siku zote, kwa sababu miaka 38 si michache, ni miaka mingi. Kwa hiyo wana wa Mungu na washirika wengi na Wakristo wengi kwa sasa hivi tunatazamana. Yaani ukiuguliwa unataka na kamchango. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo kamchango kasipofika kwako, yaani ndio kumsahau Mungu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaamua sasa, hapo ngoja nitafute na kanisa lingine tena, labda huko kuna uwepo, hawa watu hawana ushirikiano.
Amina.
Mwana wa Mungu, chukua mzigo wako mwenyewe.
Amen.
Ukilitambua hilo, kuchukua mzigo wako mwenyewe, hatutasumbuka na mtu.
Amina. Amina.
Hatutafanya matangazo mengi. Yaani kila mmoja atachukua hatua yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakumbushwa. Sasa hivi inatuia, tunakumbushana, jamani, tunakamchango haka, tuchangiane, tufanye nini? Kuna wengine wanasikiliza, anaingia kwa ajili ya mchango huo tu. Ukikosa na yeye mmemkosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chukua mzigo mwenyewe, ingia katika uvumilivu.
Amen.
Huo ndio muujiza wako na ndio utakutengeneza. Mafanikio yako ni yako mwenyewe. Mungu atainua, atakujua ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kuna siku moja nilimwambia, hata mke wangu nilimwambia, anajua. Anasema mimi sitaacha kwenda kumwabudu Mungu. Wewe usinzie, ufanye nini, mimi nitaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Analijua.
Amen.
Nikisimama hatimaye yanapoingia majaribu kwake, namuombea Mungu, Msaidie huyu, na anapata kusaidiwa. Hivi ataacha kukuamini? Lazima akuamini. Sasa Mungu wa huyu ase, ngoja na mimi niende, niwe naenda ibadani. Hautatumia nguvu. Lakini ukiingia kimwili, huendi kusali, ufanye nini? Tayari huo sio uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie wewe, chukua mwenyewe. Na ndio maana nimesema mara ya kwanza, unapotoa sadaka unaomba, lakini angalizo, ukimwona mwenzio anaanza kumkufuru Mungu wako, usiwe mpole. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mpole, jaribu kubadilika, anza na kumpa mfano ili ajue Mungu anamlindaje. Inafika mahali unamwambia niko hapa nikimwomba Mungu na kuombea na wewe, yawezekana uko hapa kwa ajili ya Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengine hawezi kujitambua. Anasema mimi najitawala tu mimi, mambo yangu yanaendaga tu. Yanaenda kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kwenda. Mungu anaweza akaepushwa hata mume wako, kilichokuwa kimpango kumpate Mungu anakiepusha, kwa sababu anajua huyu mtu akikimpata hiki, huyu mtu wangu anayekuja kuniabudu ataacha kuniabudu mimi, ataanza kupambana na yule tena. Bwana Yesu asifiwe. Anazuia, anazuia kabisa, kwa sababu anajua. Ndio maana kuna kipindi nilisema, niliingia kwenye maombi nikamwambia Mungu, kwa nini Mungu watu pesa zinaenda hospitalini, tuna kazi ziko hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Zipo kazi kanisani zinatakiwa zifanyike, na kazi hizo ni za kwako. Kwa nini Mungu unajaribu kuruhusu magonjwa? Nikasema Mungu nipe uzima, ninapokutumikia hivi na mimi unipe tu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha uzima nilio nao. Kuna watu wako mahospitalini wanatamani kutoka, lakini haiwezekani. Wewe uko hapa, hata unakaa tatizo. Unajua eti watu wanasema mimi ni mgonjwa, niko tu nyumbani leo najisikia kaudhaifu. Kaudhaifu gani hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kaudhaifu gani hapo jamani? Hivi yani mimi saa zingine naweza kusema hivi, wewe unajitambua? Walio wadhaifu wako mahospitalini wamelazwa. Udhaifu gani? Bwana Yesu asifiwe. Au Mungu akuruhusu ukalazwa, huna udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wakisikia ibada ya leo hawatamani kabisa kufika, wanapata kaudhaifu, sijui nini. Je, siku umelazwa ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe. Siku umelazwa itakaaje? Kwa hiyo na Mungu tunasema hivi, unapopitia katika udhaifu ule, vumilia, endelea kumwona Mungu, endelea kumtukuza Mungu, endelea kuja katika ibada zake na uvumilie kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapovumilia unapata matunda, unapata neema iliyopo. Yawezekana sio ya leo, labda inawezekana ni ya baadaye. Ndio maana tunaposema kwamba, nilisema siku moja, unapomtolea Mungu usitegemee kubarikiwa labda wewe mzazi. Unamtolea Mungu, yawezekana kizazi chako kinachokuja ndio kitabarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine unaweza ukatamani, ngoja nitoe ili nibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa lakini Mungu amenyamaza. Unaendelea kuja ibadani, Mungu amenyamaza. Na yeye Mungu anakutazama uvumilivu wako wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana unahitaji umtolee Mungu akubariki na ukate kona. Bwana Yesu asifiwe.
Uwe na mambo yako tu. Sasa unaacha na ibada, unaanza kusema hii ni neema hii, haya maisha, ngoja nile maisha. Bwana Yesu asifiwe. Anakujua kila mmoja wetu hapa, Mungu anamjua. Mimi ananijua udhaifu wangu, na wewe anakujua ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Au tunasema uongo jamani? Kila mmoja hapa anajulikana kwa Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza eti mama Mwinuka akanijua udhaifu wangu wapi. Bwana Yesu asifiwe. Labda atakuwa anaona tu haya ya hapa na pale, anasema ndio udhaifu wake. Hapana, ananijua Mungu wangu udhaifu nilio nao. Yawezekana ninamkwaza sehemu au nikimkwaza Mungu namuomba msamaha, Mungu nisamehe, nilipitiwa, naomba unirejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananijua nimwekeje mtoto wangu. Na kila mara katika wanandoa tunasema ya kwamba eti tunavumiliana, mjue udhaifu wake alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unatakiwa umsome mke wako au mume wako udhaifu alionao, lakini jambo zaidi kubwa ni kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha kusema udhaifu wa mume wangu ukoje, ni kuvumilia. Kuna mambo madogo madogo sana katika ndoa ambayo inaweza kusababisha ukamwacha Mungu. Haya madogo madogo unayoyaona, labda mume wako amkae vizuri, huo ni muujiza wako. Unataka Mungu sasa akuinue kupitia wewe, ili mume wako aone kama Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ajue kabisa kama ni mume wako huyu ni Mungu mwenye nguvu anamwabudu mama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja wetu tunamuona anapoangalia udhaifu wa mwenzake, tuchukuliane udhaifu. Hata Yesu ilipofika mahala ana wanafunzi wake, wanafunzi wale si madhaifu walikuwa nayo? Bwana Yesu asifiwe. Madhaifu yao ilikuwa nini? Udhaifu waliokuwa nao wanafunzi walikuwa wakiwaacha Yesu, wanafanyaje? Wanalala. Bwana Yesu asifiwe. Wanalala kabisa. Amewaachia jukumu hili, fanyeni hili jukumu kwa kuomba, anakuta wameshalala. Bwana Yesu asifiwe. Tena usingizi. Sasa wewe, wale walikuwa wanaishi na nani? Na Yesu. Tena wanatembea na Yesu na wanaongea naye. Je, wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe una imani ya kuamini Yesu hajionyeshi, anajionyesha katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata udhaifu ulio nao wewe, hata wanafunzi walikuwa nao, ila walivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walionekana madhaifu ya kumkana Yesu, akawaambia utanikana, lakini akasema sitakukana. Lakini ilifika mahala yumo wapi? Ana Yesu pamoja, anatembea naye. Ikafika mahala mpaka Yesu akasulubiwa, akawaacha, maana walikuwa ni kundi moja, hawajatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda pamoja, wakavumiliana. Yawezekana yalikuwemo makwazo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mimi huwezi ukasema hata Biblia ilinyamaza hapa. Yawezekana walikuwa na makwazo na wenyewe, ni kama kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo huwa haiwezi kukosa makwazo katika kanisa. Shetani atajitukuza wapi? Lazima aingize tudosari tudogo tudogo ili mkwaruzane, mumwache Mungu, muendelee kufanya mambo yenu. Kwa hiyo vikwazo hivyo vipo. Kwa hiyo wana wa Mungu, unapoona kikwazo kinakuja kwako, mwambie Mungu nisamehe, kama nilimkwaza mtu nisamehe, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Usije kwa roho iliyokunjuka, njoo roho yako imefunguka.
Mwambie Mungu na kuchezea Mungu kwa namna yoyote, ili niendelee kutesa kwako, niendelee kusema na wewe. Tumtazame Hana. Bwana Yesu asifiwe. Tumtazame Hana, tuangalie katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, tuanze na mstari wa kwanza. Au soma msomaji wetu mstari wa kwanza huo mpaka mstari wa 4, no wa 3. Baada ya hapo utaruka. Anza kusoma.
Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake la pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani Bwana, walikuwako huko.
Amina. Luka tena katika mstari wa 8 huo.
Mstari wa 8, Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjibu mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Kisha
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mwanamke ambaye alipitia mateso mengi sana. Alivumilia. Kwa namna hiyo, mwana wa Mungu, si mtoto kupata mtoto, si hitaji yawezekana juu ya familia yako, Mali zako upate pesa ambayo unatakiwa umtumikie Mungu, yawezekana. Nikimwangalia huyu mwanamke, kwa kweli alivumilia. Makwazo yalikuwa juu yake mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimsema sana, lakini Ana alijaribu kulia kwa Mungu, kumsihi Mungu afanyeje kwake. Yawezekana alikuwa na miaka mingi akienda kuomba. Jinsi alivyokuwa anamuomba Mungu na teso lake lilivyokuwa mbele yake, aliendelea kumlilia Mungu. Na Mungu ni Mungu wa maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni Mungu wa maarifa, kwa sababu akukumbuka ya kwamba ngoja nitoe nadhiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yawezekana alikuwa mtoaji mzuri wa sadaka, alikuwa mtoaji mzuri wa zaka, alikuwa mtoaji mzuri wa michango mbalimbali kanisani, alikuwa mhudhuriaji mzuri wa ibada, alikuwa ni mhudhuriaji mzuri wa kusifu na kuabudu. Lakini hatimaye Roho wa Bwana akamwijia kwake, akasema haina budi, akatoa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nashangaa hapo, alimkumbusha Roho wa Bwana hivi ya kwamba inawezekana wewe umetoa michango yote sana kanisani, ibada umeenda, lakini hujanigusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yawezekana yule Ana alikuwa hajamgusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alivyoona kabisa nifanyeje, akasema ninamtoa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoa nadhiri, akaomba kwa kulia sana. Kumbe unaposikia machozi ya mtu mzima yamedondoka, kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukayaona tu machozi ya mtu mzima yanadondoka, si halali, si nani, si rahisi. Unajua mtu akitoa machozi, Bwana Yesu asifiwe, yule amekamia, yani amemaanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kumaanisha, yani amefika mahala anataka hivi, kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amefika mahala anajiuliza, kwa nini iwe hivyo? Kwa nini waniseme? Kwa nini wanaonizunguka kila kikao kikikaa kinanisemea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo machozi yaone tu. Ana akalia, akalia. Kwa nini iwe hivyo? Inawezekana akawa nafikiri nimekukosea nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani unafika mahali unasema Mungu, nimekukosea nini? Mbona usinikumbuke? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoa nadhiri, majibu yalipatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ana akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo alipopata mtoto, waliokuwa wanamzunguka wanamsema, walianza kusema nini tena? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yawezekana ulikuwa katika shida, umefanikisha, na katika mafanikio yako watu wameanza kusema fulani kakopeshwa, fulani alivyoozesha mtoto wake kapata mtaji. Hayo ni maneno tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wale ni watu wa kushindwa, watageuka tena upande mwingine, wataanza kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Mungu ndio pekee. Ndio maana katika uvumilivu unavumilia mengi, eti unakuja kushindwa kitu kidogo tu, katatizo kadogo tu unaanguka dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata katika maneno ya wahenga yanasema mvumilivu hula nini? Hula mbivu. Hakuna jambo lolote katika maisha usipovumilia. Hata kama jambo la kufanikiwa, mtu umemwona amejenga magorofa, alivumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu saa zingine mwanamke, mimi naweza kusema tu kwa upande wa mwanamke, wewe mwanaume unataka ujitahidi uyatengeneze maisha yako kwa sasa hivi, mpate shida kwa sasa hivi, bado ni vijana. Hatimaye unapofikia hali ya uzee upumzike, uanze kula ulichokitafuta. Mwingine anakuletea hoja haiwezekani, ndio unatakiwa ule maisha yako leo. Bwana wa Mungu, nakupa pole. Waliofanikiwa walivumilia, walipata tabu, walikuwa walali wakitafuta huku na huku, wakivumiliana ya makwazano ya ndani. Yawezekana kutonunuliana nguo. Bwana Yesu asifiwe. Nguo tu inaweza ikawa chanzo cha kuua ndoa. Nguo tu. Tena mwenzako akisikiliza wengine, ununuliwi nguo, ndoa inaweza ikavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameshindwa kuona uvumilivu. Yawezekana mume wako sasa, tuvumilie hapa, hii hatua tuliyo nayo ni ngumu, tukiivuka hii hatua tunaanza kula maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haitambui mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Anaona nivumilie mimi, bado ni binti hivi, nivumilie nile shida tena, mimi nataka nile maisha leo. Jamani, unapofikia umri wa kuchoka, huna nguvu, hivi kweli utakuwa na hali nyingine? Utakuwa na hali ikoje? Hali lazima uone maisha yako na utaanza kuteseka, kwa sababu Mungu alikuruhusu ule starehe bado ni kijana. Unapofika kule, kama ulikuwa mtumikii Mungu vizuri, utayaona maisha yameanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba tuvumiliane, matunda yapo. Hii ndio maana Wasukuma bakayomba giki muyulya muupaka. Na maana nasema hivi, unakula huku unafanya nini? Unatunza. Unakula huku unafanya nini? Na wewe unapopokea wokovu, kula wokovu unatunza, unapata maarifa, utasonga mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wasukuma tulichengwa kidogo pale, tulivyoambiwa huyo ule upaga, unakula huku unatunza. Yeye akawa anavuta kasigara huku kakibaki kakipanda anaweka hapa sikioni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matokeo yake ni nini? Ina maana yeye aliona nikiwa nimevuta kasigara kakibaki kakipisi anaweka sikioni hapo. Unajua wazee wa zamani, kama mliokulia kijijini, labda hapa mjini, tuliokulia kijijini tumeona wazee wetu wale wanaovuta tumbaku, yani anapokula tumbaku lake kakibakia kakipisi anaweka sikioni hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kama wengine hamjaona sawa, lakini waliokulia vijijini wanajua. Sasa ndio maana wakaambiwa sio huko. Unapotengeneza maisha yako, weka mipango ya mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke mipango ya hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata makanisa lazima tuwe na mipango mikubwa, anavyosema mtumishi wetu. Nimtoe mfano. Mtumishi wetu alisema hili kanisa lilikuwa lijengwe dogo, lakini akasema hapana. Kwa nini lijengwe dogo? Kumbe alikuwa anajua anaweka mipango mikubwa zaidi mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa umri na mama walivyofikia pale, si wamebaki kula Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa mama na baba wamebaki kula.
Amina.
Hakuna jambo jingine.
Amina.
Mwendo wamefanya nini? Wanasema mwendo wameufanyaje? Wameupiga. Wamefanya
Imani wameilinda.
Amina, amina, amina.
Amen.
Mwendo wao wameumaliza.
Amen.
Kilichobaki sasa hivi watoto wale hao mama na baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama ni chakula kiwepo.
Amina.
Kama ni mahitaji mengine yawepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu wote tumekuja hapa. Maandalizi haya yalifanywa. Je, angekuwa amekabana tu hivi? Sasa hivi tungekuwa tena tunataka kupanua kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tena tunaingia bajeti ambazo bajeti hiyo tungeipeleka hata akanunua Prado anavyosema mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Tunanunua Prado baada ya kuanza tena kupanua kanisa.
Amina.
Sasa hivi mwendo ameumaliza.
Amina.
Asante.
Kinachotakiwa baba yetu kama ni Prado, atembelee Prado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mama kama ni kausafiri kadogo kadogo, na yeye awe na kaa kwake, alafu na dereva wake pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo ndio jambo tunalolihitaji.
Amina.
Amen.
Hakuna jambo jingine.
Amina.
Tusiwe tunakula tunafuta vyote,
Amen.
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 hatutapasua.
Amen.
ACT.
Tuvumiliane humo humo.
Amina.
Tunapoguswa tuvumiliane humo humo. Unapoona umekwazwa usikwazike. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani tutamuona Mungu anafanya makubwa. Na Mungu, yani Mungu angekuwa anatokeza kama mzee wetu wa kanisa Mama Lume, nakakumbukaga sana au kamsemo. Mtu anaomba anasema, Mungu nionyeshe huyu anayenitesa. Ndakakuta kama mtu kameninginia kwenye kenchi kadogo hivi. Unapokuwa ulipokuwa unaomba sehemu hiyo hivi utakaa hapo. Yaani unaonekana umeteseka siku nyingi, lakini unataka anayekutesa umuone. Kweli mtu wa Mungu utaweza? Mama Lume, mimi bado hapo kamsemo kako kichwani sana na akawezi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eti unaomba unayenitesa mdhihirishe nimuone. Unajua kenchi za kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hizi kameninginia kama mtu kadogo kadogo kameninginia hivi, utakaa mule. Hata kama ulikuwa unaomba unalia, kilio kitaishi, utaamua kuondoka kwanza, ngoja niondoke tayari. Bora ukiwa unaomba. Jamani, watumishi wa Mungu, hata Musa na yeye alisema akutane na Mungu.
Amina.
Alivyoshuka Mungu alimtaka watumishi wa Mungu. Alisema rudi, rudi. Akarudi. Hivi kusema Musa, na wakati Musa alikuwa anaongea na Mungu ana kwa ana, lakini anamwambia rudi, rudi. Hapana. Mungu sio wa kumtaka.
Ngoja niwasaidie hapo mtumishi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ombi ni kweli. Siku za zamani mimi niliombaga hapa hapa tulipo, nikasema hebu Mungu nionyeshe anaokuja kunitesa huu mji kila siku. Nikaletewa yule mtu alikuja naruka kama ndege, mara pa kwenye uwanja, na nikamuona na ni jirani, naongeaga naye kila siku. Sikutamani tena. Pwa katua kabisa kama ndege pa, na ni mama mnene, ni mama mzima kabisa yani.
Amina.
Kwa hiyo sasa hilo ombi kwa kweli unapoliomba uwe na nguvu ya kukabiliana nalo.
Amen. Amen. Unaona hiyo? Ni hatari. Yaani maombi ya kusema uone, uone. Hata katika njia tunazozitembea hizi, si unajua tunapita.
Amina.
Sisi kipindi tunakuwa, babu yetu alikuwa anasema, yaani unapopita njiani sawa, unakuta labda wachawi, Wako labda njiani, njia panda, wanakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kule katika wachawi walivyo, unakuta na watoto wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wewe umepakwa madawa ya kutaka uwaone. Babu alivyokuwa anatueleza, huwezi. Kwa nini shetani yeye anasema huwezi ukapaka dawa uwaone? Wewe na unahitaji nionyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo tofauti sana. Akasema watoto wapo, huto tutoto tukikuona wewe ndio umeshiba. Kwa upande wa shetani sasa wanakuona huyu anatuona, wale watoto ndio wakuja kuchezea wewe. Mtu mzima mara unatembea umejipatua nini, alafu unaangalia hamna kitu chochote. Kumbe watoto kamechukua lipstick kakakuwekea mbele ili uone ulivuke, tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili sasa umechukua hatua nyingine tena, wanakujua huyu mtu anatuona, kwa nini amefanya hivi? Sasa upige moyo konde. Sasa ndipo ujue sasa kuna hatari gani, watakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama ni kifo utakipata. Wale watu hawataki kuonwa. Wewe ni mshirika wa Mungu unayemjua Mungu, unaweza ukaukanyaga hata wali wao, unakanyaga unapita pale, lakini matokeo yake wanaanza kusema hilo ni kipofu, kumbe wenyewe ndio vipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawaoni, yaani wanaona wewe unapita mle na hawezi kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani unakanyaga hao katikati yao, wamekusanyika katikati yao, unapita katikati yao. Kama Yesu alivyojaribiwa, alifanyaje hapo? Mama Lume pale alipoteremka, alivyorushwa, alafu akajikuta anapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mliwahi kusoma pale Yesu aliporomoshwa wapi? Amina. Niliona kwenye filamu moja hivi, akawapita tena, akawapita katikati yao, akawaacha. Bwana Yesu asifiwe, wasijue.
Amina.
Kwa hiyo wana wa Mungu, tunachosema tujitahidi sana kuvumilia. Haya mambo yapo tu, utakimbizana kwenda kule, yapo makwazo tu.
Amina. Amina.
Hakuna sehemu ambapo hamna makwazo. Eti wengine unaweza ukatoa, mimi na miaka 50 kwenye ndoa yangu tuko salama kabisa na mke wangu. Hayo ni maneno tu yaliyopo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuwatia moyo tu wana wa Mungu, kwa sababu hakuna jambo la kusema mimi sina makwazo katika ndoa yangu. Yamo, lakini ni kumwachia Mungu tu na kufanya uvumilivu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikimbizane mwana wa Mungu, tukae tumwabudu Mungu, tuseme na Mungu, tuyuli atuopaga tunza, endelea mbele. Mama yuko pale na baba yuko pale, tuwape kama ni usafiri, tuwape usafiri. Bwana Yesu asifiwe, ili tuendeleze injili iendelee kusonga, kwa sababu amemaliza kazi ya Bwana mtumishi wa Mungu.
Amina. Amina.
Kwa sababu kilichobaki ni kuhubiri injili, kuleta watu wa Mungu na kushirikiana pamoja na kulitengeneza hekalu la Bwana kwa pamoja. Na wazazi wetu tunao pale, tuwatunze kwa namna yoyote ile, tusije tukaleta utengano.
Amina.
Mimi simtunzi, mimi namtunza. Tuwatunze kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wana wa Israeli walipofika mahala waliendelea kufanya sana makubwa. Na ndio mfano mmoja. Nilikuwa siku moja Roman Katoliki Kishiri, alikuwepo dada yetu akirekebisha ndoa. Lakini na siku hiyo washirika wa mahali pale walikuwa wanategemeza padri. Sasa wakaitwa wakina baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaitwa, yaani niliona tikiti maji.
Sijawahi kuliona sokoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijawahi kuliona kubwa. Waliobeba maji, waliobeba matunda, waliobeba nini, yaani wamebeba, wameitwa mbele, wanaenda kumtegemeza pale. Kwa kweli nilijifunza jambo, na ndio maana tunasema jifunze yaliyo mazuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaliyo mabaya weka pembeni, mazuri yapo.
Amen. Amina.
Mimi naweza kujifunza kwa Mama Lume, nimeona mazuri kwa Mama Lume, nikajifunza kupitia kwake, na mimi akanionekania Mungu akanitendea mikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tulichobakiza tushirikiane pamoja kwa kuijenga hekalu la Bwana, kwa kujenga utakatifu tulio nao. Tuwe na ushirikiano, tusiache. Na wewe kama kama wewe una hitaji lako, mwambie Mungu ahusike pamoja nalo. Mwambie Mungu aseme na wewe. Kwa kulia sana, kwa kusema sana, Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninapenda niishie pale kulingana na muda wetu, na Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Tuendelee kusimama, tuendelee kumtukuza Mungu kwa namna yake. Ninapenda nimkaribishe mzee wa kanisa ili aendelee na yatakayofanya.